Moja ya taarifa ambayo imewashtua na kuwashangaza Watanzania wengi ni taarifa kumuhusu aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana kujiuzulu nafasi yake ya umakamu. Hakika taarifa hii iliwaacha watu wengi mdomo wazi. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefichua siri nzito kuhusiana na kujiuzulu kwa Abdulrahman Kinana. Pia katika video hii tutakwenda kuangaza kile ambacho Rais Samia amekifichua na pia tutangaza historia ya Abdulrahman Kinana, safari yake ya maisha, kuongoza katika jeshi, kuwa mbunge, lakini pia kuwa makamu mwenyekiti. Bila kusahau tutangaza asili yake. Vyanzo mbalimbali vinaripoti kwamba Abdulrahman Kinana by nature sio Mtanzania, kwa maana baba yake hakuwa Mtanzania. Je, baba yake alikuwa ni kutoka katika nchi gani? Utafahamu yote hayo. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuangaze historia fupi tu ya Abdulrahman Kinana kabla hatujaanza kuangaza sababu ya yeye kujiuzulu nafasi yake. Ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba baba yake na Abdulrahman Kinana alihamia nchini Tanzania alipokuwa mtoto na anatoka katika ukoo wa Kisomali Shekhal. Kwa maana baba yake na Abdulrahman Kinana alihamia nchini Tanzania akiwa bado mdogo kabisa na ametoka nchini Somalia, kwa maana ametoka katika ukoo wa Kisomali. Ripoti mbalimbali katika mitandao zinaeleza hivyo, na taarifa mbalimbali zinaendelea kusema kwamba Abdulrahman Kinana ni mzawa kabisa kutoka hapa hapa nchini Tanzania, kwa maana alizaliwa nchini Tanzania mnamo Oktoba ya mwaka wa 1951. Hivyo Abdulrahman Kinana ana umri wa miaka 73. Umri wake umekwenda kweli kweli mzee wetu huyu Abdulrahman Kinana. Sasa wacha tuangaze nyadhifa mbalimbali ambazo mzee huyu alizipitia katika Chama cha Mapinduzi CCM. Ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba Kinana amekuwa mmoja wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, chama kinachotawala hapa hapa nchini Tanzania. Aliwahi kuwa mbunge, amewakilisha jimbo la Arusha katika bunge la Tanzania kwa kipindi cha miaka 10. Kwa wale watu ambao wanafuatilia watafahamu kuwa Abdulrahman Kinana ameongoza katika jimbo moja pale Arusha kwa miaka 10, kwa maana alikuwa ni mbunge mbobevu, mbunge ambaye anaongoza kwa miaka 10, sio mtu mdogo, ni mtu mkubwa na watu wengi walimpenda. Lakini pia ukiwa mbunge unapata vyeo mbalimbali. Alishikilia nyadhifa za naibu waziri katika Wizara ya Ulinzi na Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa. Hiyo ni nyadhifa ambayo aliwahi kuishikilia Abdulrahman Kinana wakati yuko mbunge katika mambo ya uwaziri. Lakini pia aliwahi kuwa katibu mkuu wa CCM, nafasi ambayo inamfanya awe ni mmoja wa viongozi wakubwa sana katika Chama cha Mapinduzi. Ukitaja CCM basi utakuwa umemtaja Kinana. Lakini kuna siri nzito ama siri ambayo watu wengi walikuwa hawaifahamu ya kwamba Abdulrahman Kinana ni msoja. Naposema ni msoja kwa maana ni mwanajeshi mstaafu, ni mtu ambaye alipitia jeshini. Kwa wale watu ambao wamemfahamu Abdulrahman Kinana kwa miaka hivi karibuni, hawajui siri zake za nyuma ama historia yake ya nyuma. Huyu Abdulrahman Kinana alihudumu katika jeshi la Tanzania kwa miaka 20 kabla hajaenda katika masuala ya ubunge. Mtu ambaye anahudumu katika jeshi la Tanzania kwa miaka 20 ni mtu mzito kweli kweli. Na katika miaka yake 20 alibahatika kupata cheo cha kanal na alistaafu mnamo mwaka wa 1992. Wengine hapa walikuwa hawajazaliwa. Ndio wakati ambao Abdulrahman Kinana anastaafu kama kanali wa jeshi la Tanzania mwaka wa 1992. Hivyo unapomtazama mzee Kinana, tambua ya kwamba ni msoja wa zamani, ni msoja mstaafu. Ikumbukwe tu ya kwamba mara baada ya kuingia katika siasa, Abdulrahman Kinana akawa mbunge na mwisho wa siku akapata teuzi mbalimbali katika uwaziri, lakini pia alishakuwa waziri wa ulinzi. Hii ni miongoni mwa nyadhifa ambayo aliifanya kwa ubora mkubwa sana. Nimekugusia kuwa aliwahi kuwa mwanajeshi kwa miaka 20 anatumikia jeshi la Tanzania, na alipoingia katika siasa akapata nyadhifa ya kuwa waziri wa ulinzi. Anafahamu A mpaka Z ya ulinzi wa nchi kwa sababu alikuwa ni kanali wa jeshi la Tanzania. Moja ya sifa kubwa ambayo alikuwa nayo mzee huyu ni ukarimu, lakini pia kuwa na akili kubwa sana katika utendaji wake. Swali ambalo watu Watu wengi wanajiuliza ni kwa nini mzee huyo ambaye mara baada ya kumalizana na ubunge akaamua kujikita zaidi katika Chama cha Mapinduzi CCM na kuwa makamu mwenyekiti. Lakini nini hasa ambacho kilipelekea mpaka akajiudhuru yeye mwenyewe? Hata katika uongozi wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Abdulrahman Kinana alikuwa ni makamu mwenyekiti wake, kwa maana alikuwa ni makamu mwenyekiti wa CCM. Na hata katika uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Abdulrahman Kinana alikuwa ni makamo wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa hivi karibuni ametangaza kujihudhuru, kitu ambacho watu wengi kimewashangaza. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akaandika ujumbe mzito kuelekea kwa Abdulrahman Kinana, miongoni mwa viongozi wa kongwe. Ukiitaja CCM basi unamtaja Abdulrahman Kinana kwa sababu amedumu katika Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu kweli kweli. Sasa basi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameridhia ombi la kujiuzuru nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Abdulrahman Kinana, ambaye amewaandikia barua ya kuomba kupumzika. Mwisho wa kunukuu maneno hayo, kwa maana ya kwamba Rais Samia alipokea barua ya Abdulrahman Kinana na barua hiyo ilikuwa ikielezea anataka kujiudhuru, kwamba ameomba kujiudhuru, na Rais Samia akaipokea barua hiyo. Naendelea katika majibu ya mwenyekiti wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan amesema, ni kweli nilipokuomba utusaidie kwa nafasi ya makamu mwenyekiti, nilikuahidi utakaa kwa muda mfupi kama ulivyoomba, na kwa kweli nilipenda uendelee kutusaidia, lakini kwa kuwa umeomba sana na ahadi ni deni, nalazimika kwa moyo mmoja kuridhia kujiuzuru kwako. Mwisho wa kunukuu maneno ambayo aliyazungumza Rais wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan. Mpaka hapo tumegundua kwamba Abdulrahman Kinana aliomba mara kwa mara kujihudhuru nafasi yake, anataka kupumzika, na hayo ndiyo maneno ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano amemwandikia Abdulrahman Kinana. Mwenyekiti wa CCM amesisitiza kuwa chama kitaendelea kutumia uzoefu na maarifa ya ndugu Kinana kila atakapohitajika. Na nukuu maneno ya rais sasa, Chama cha Mapinduzi kinamshukuru ndugu Abdulrahman Kinana kwa mchango wake mkubwa kwa chama chetu. Mwisho wa kunukuu maneno ya Mheshimiwa Rais. Mpaka hapo tagundua ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekubali ombi la Abdulrahman Kinana kujiudhuru, lakini katika nafsi yake bado anatamani sana aendelee kuitumikia CCM Abdulrahman Kinana, kutokana yeye ni miongoni mwa watu wakongwe ambao wanaifahamu vizuri nchi ya Tanzania na Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini mzee Abdulrahman Kinana anahitaji kupumzika sasa, akaingia chama afanye mambo yake, kwa sababu ni miongoni mwa mtu mwenye historia ndefu kweli kweli. Alishakuwa mwanajeshi, mbunge, waziri, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na sasa umri umeenda, anataka kupumzika. Hayo ndiyo maneno ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliandika mara baada ya kupokea barua ya Abdulrahman Kinana anataka kujiudhuru. Siri ni kwamba alikuwa akifahamu kuwa Abdulrahman Kinana alikuwa hataki kukaa muda mrefu katika nafasi yake, alitaka kujiudhuru tangu zamani, lakini yeye alimuomba na akakubali, lakini mwisho wa siku akahitaji kujiuzuru kwa mara nyingine tena, na trip hii rais akamruhusu. Miongoni mwa mtu wa maana sana mzee Abdulrahman Kinana. Yapi maoni yako? Andika hapo katika sehemu ya comments. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo yanamhusu mkongwe huyu mzee Abdulrahman Kinana.